Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda kuishukuru serikali yangu ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na niseme tu tuzidi kumpa maua yake kwa kuendelea kuipa fursa, kuipa kipaumbele idara ya michezo. Tumeona akifanya hivyo. Mimi naamini Mama Samia ni mwanamichezo, anapenda michezo, she's a sportswoman. Tumeona akiwa anafanya vizuri kwenye masuala ya mpira, na I remember mimi tokea niko mdogo nilikuwa tunaangalia kina Mike Tyson, kina Evander, boxing it was something ambayo tulikuwa tunakesha, tunaamka asubuhi tunaangalia, lakini sasa hivi tuna experience kwenye nchi yetu, so mama apewe maua yake. Na what I can say is that watu wajitokeze kwa wingi tarehe 26 Superdome. Itakuwa ni Boxing Day right after Christmas. Kwa hiyo I'm looking forward na nategemea Tanzania tutafanya vizuri sana na tutaendelea kumpa mama heshima yake. So asanteni sana, sina mengi, nadhani msemaji kashamaliza yote.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na kuwepo kwenye tukio hili, na pia nishukuru au niwapongeze, naweza nikasema Mafia Boxing. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu kwanza ni kitu cha kuweka historia ambayo haijawahi kutokea, alafu ni siku ambayo tarehe imeenda mule mule. Sijui msemaji hapo mmefikiria nini, kwa sababu unajua ni Boxing Day, kwa hiyo tunafungua zawadi kwa wale wenye dhehebu hiyo nyingine ambayo ya sikukuu yao, ambayo ni sikukuu yetu pia wote. Kwa hiyo tunafungua zawadi ya kihistoria siku ya tarehe 26. Mengi yameongea msemaji, lakini ni kwamba tu nisisitize watu, jamani, twendeni tuhakikishe na sisi tunakuwepo katika hiyo historia tarehe 26 pale Superdome Masaki, bila kusahau kumpongeza mama, maana najua mama hana baya, kuna zawadi itatoka mama. Kwa hiyo tuhakikishe hela inazunguka hapa hapa. Otherwise, kila la heri, tukutane tarehe 26, ndo habari ya mjini.
Kikubwa kwanza nampongeza mama yetu kipenzi Mama Samia kwa mchango mkubwa ambao anauweka kwa sisi wasanii, na pia anaweka bila ubaguzi. Tumeona kwa upande wa waigizaji alitupa mikopo, tumeona upande wa mipira anavyowapa Amini moyo, na sasa hivi kaingia kwenye boxing. Kiukweli mama yetu anatupenda sana, na ningependa tutumie nafasi vizuri ya upendo wake, na pia kama mwanamke anatupa moyo pia sisi wanawake wenzie, kwa sababu ndani ya boxing pia kuna wanawake ambao wanapigana, ambao wana vipaji vyao kwa vimelala tu nyumbani, lakini kupitia mama yetu kwa mchango wake kwenye boxing, wanawake pia wanaweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia kuna kaka zetu ambao walikuwa wanazurura tu, vingine labda wangekuwa ni vibaka au vyovyote vile wangetukaba njiani, lakini sasa hivi wanapata ajira, wanafanya kazi, wanalisha familia zao. Mimi mfano ni shabiki sana wa Ibra, namkubali sana. Of course ni shabiki wa mume wangu ndio kiboko kabisa. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana Watanzania tukijitokeza kwa wingi tarehe 26, tukawape moyo ndugu zetu ambao watakuwa wanaenda kupambana pale, tuweke historia nchini kwetu jamani, tufanye vizuri pale Superdome, tutokeze kwa wingi wa Tanzania. Nasisitiza hili ni jambo letu na lazima tutambe nalo tarehe 26 Superdome.
Jamani, mama amekuwa ni chachu ya maendeleo kwa upande wa michezo hapa nchini kwetu, na kwa kweli anastahili maua yake, na tumpongeze sana mama na tusimuangushe. Mimi ni mshabiki mkubwa wa timu moja kubwa Tanzania. Mimi ni mshabiki ambaye nilibahatika kwenda nje ya nchi ya Tanzania ambapo sikutegemea kama nitakuja kufika katika maisha yangu, lakini kupitia mama alitoa ndege kule, nikafika, nikafanyiwa kila kitu kule, kwa sababu kupitia yeye kwenye sekta ya michezo alituwezesha. Kwa hiyo hakuishia hapo, sasa hivi kaingia kwenye sekta hii ya boxing. Jamani, mama apewe maua yake, na hongera pia kwa waandaaji Mafia Boxing. Kiukweli mnaupiga mwingi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa mbali kidogo na boxing, mwoga mwoga, nikaona watu wanapigana nini na nini, lakini sasa hivi nimekuwa mpenzi mkubwa sana wa boxing. Naomba niwapongeze na niombe jamani, tujitokeze kwa wingi sana tarehe 26 Tukashuhudie hili tukio, na ni kitu ambacho ni cha sifa sana kwa nchi yetu. Nimeambiwa kuna mkanda mmoja hapo ndo kwa mara wa kwanza mwaka huu tangu Tanzania ipate uhuru umeingia Tanzania. Jamani, makofi kwa waandaaji basi kidogo. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana, na naomba jamani tusikose tarehe 26 kwenda kushuhudia pale Superdome Masaki. Mimi ya kwangu ni hayo, Mungu awabariki sana.
Habari za mchana huu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu kwanza yeye ametutambulisha umama na sisi wamama tunaonekana sasa tuna nguvu, tunaweza kufanya vitu vingi sana kwa uthubutu. Maana yake mi kwanza boxing zamani nilikuwa siwezi hata kuangalia kwenye TV. Yaani nikiona watu wanapigana nasema Mungu wangu, hapa kuna watu watauana, hapa kuna watu wataumizana. Yaani siwezi kuangalia. Tuna sisi as you know, wamama tuna moyo mdogo sana. Lakini nowadays Tanzania imekuwa tumepata exposure, siku hizi tunaweza kuangalia kwenye TV wapiganaji wetu ambao tunawaona mtaani, tunaishi nao, wanaingia wanapigana, tunawaona wanafurahia wanachokifanya. Tukaona okay, kumbe boxing ni issue ya kawaida.